Kuna kijana mmoja hivi mfanyabiashara. Kijana huyo anajulikana sana mjini pale. Sasa alikuwa safarini, akasema ngoja nikawasalimia wazazi wangu kidogo, halafu nitarudi niendelee na biashara zangu. Katika safari yake aliamua kutumia usafiri wa pikipiki yake. Kasema ngoja nisipande mabasi ili niweze kusevu nauli. Basi katika safari yake akawa amepita maeneo ya porini. Porini kule akaipepeza pikipiki yake mwenyewe taratibu, lakini katika pitapita yake akakutana na watoto wa simba wakiwa wanacheza pembeni pale. Basi akawaangalia, akaangalia huku na huku, kaona mama yao hayupo. Akasema kwani hili si dili hili? Nikiwachukua hawa si nitapata hela nzuri tu nikiwauza hawa. Basi akasogea mpaka pale kwa wale watoto wa simba, akawachukua akawafunga vizuri katika pikipiki yake. Huyo akapanda pikipiki yake akaanza kuondoka, akaipepeza na kwambia anakimbia sasa. Lakini mama yake na wale simba watoto akawa amemuona. Aliposogea hivi akaona yule anaondoka na nyuma watoto wake wapo. Basi akaanza kumkimbiza simba, akapapisha moto, akakimbia, anakimbia, kamkimbiza, na yeye akaendelea kuipeleka kasi pikipiki yake. Basi ikawa ni mfukuzano porini humo, na kijana yule akawa ametuliza akili. Alikimbiza pikipiki yake haina mfano. Hatimaye akatokezea kwenye barabara kubwa ya lami. Bado simba alikuwa yuko nyuma, hakutaka kumwacha kwa sababu kile alichokuwa anakifuata anakiona mbele yake, watoto wake. Hakutaka kuwaacha waondoke kirahisi. Basi akaendelea kumfukuza mpaka kule kwenye barabara ya lami, na yule kijana naye anaendelea kuendesha pikipiki yake pasipo kuangalia nyuma. Basi aliendesha pikipiki yake, lakini ikawa kama bahati, kama wasamaria mwema wakatokea wale wanakijiji wa sehemu hiyo ambao wanaishi wengi wengi wao walikuwa ni wana asili ya Kimasai. Basi wakamfukuzia yule simba na wao wakafanikiwa kumuua katika harakati zao kwa mikuki na mishale, wakafanikiwa kumuua yule simba katika barabara ya lami pale. Wakawa wamemzunguka wanamwangalia, sasa huyu tumfanyeje? Au tukamfanye nyama? Yule kijana akaendelea kupepeza pikipiki yake mpaka mjini. Alipofika mjini, akaona ngoja niende sehemu ya sokoni nikatafute kuwauza hawa simba, maana nitapata hela nzuri sana, siwezi kulaza damu, na hii itanisaidia katika kuongeza mtaji wa biashara yangu. Basi akaenda kwa mfanyabiashara mmoja akawauza simba wawili, wale simba watoto, akapata hela nyingi sana, pesa ya kutosha. Anaona kabisa sasa na kwenda kuwa tajiri. Akatamani kama vile wangeongezeka wengine, apite tena kule kule porini, lakini hatimaye akaona ngoja nikawasalimia wazazi wangu sasa hapo kifua mbele. Basi hivyo ndivyo jinsi ilivyotokea, na hii ni simulizi ya kweli kabisa, wala si ya hadithi, wala si ya uongo, ni kweli kabisa yalitokea. Asante.